Sasa baada ya kumaliza ule usajili wa awali, muda huo tayari umeshapakua Binance yako tayari. Sasa inatakiwa uiguse ili ulogin katika Binance yako. Ulogin kwa kufuatana na zile email yako na password zako ambazo ulizitumia katika usajili. Kwa hiyo mimi nitagusa hii application yangu ya Binance. Ikishafunguka hivi, nitagusa hii sehemu iliyoandikwa login. Nitapagusa palipoandikwa login. Nitapagusa. Pakifunguka hivi nakuja naandika ile email yangu sasa, ile email yangu mpya ile ambayo nimejisajilia. Nitaandika hapo, alafu nitagusa next. Nikigusa next, ikija hivi wanakuambia please select all image with dog, yani uguse picha ambayo ina picha, yani ina mbwa. Kwa hiyo nitagusa hii ya kwanza inaonekana hapo, nitagusa na hii ya pili, lakini pia nitagusa na hii ya tatu. Kwa hiyo unaweza kukwambia pia uselect labda sehemu ambayo kuna wavuka kwa miguu. Kuna namna fulani wanaelekeza tu kwa ajili ya uhakiki. Kwa hiyo nitagusa hii neno, nikisha select hawa mbwa wote, nitagusa hapa kwenye verify, palipoandikwa verify kwa alama ya njano, hapo kwenye unjano hapo napagusa. Nikipagusa ina maana nilikosea katika kugusa, ina maana kuna moja pale haikuwa sahihi. Kwa hapo ananiambia ni select picha ambayo ina ship yenye meli yani. Kwa hiyo nitagusa kwanza hii, nitagusa na hii ya pili, nitagusa na hii ya tatu. Nafikiri nitakuwa sahihi sababu pengine tunaona ndege na magari. Kwa hiyo ni hizo tatu ndio zinaonekana. Kwa hiyo nitagusa verify baada ya kumaliza kugusa hizo tatu. Nitagusa verify. Kigusa verify ina maana ndio yenyewe imekubali. Na baada ya hapo naandika sasa zile password zangu zile ambazo tuliziselect kule, ambayo ilikuwa ni Azaeli 84 plus kama sikosei, itakuwa ndio hii. Kimaliza hapo nagusa next. Yes, imekubali. Baada ya kukubali itahitaji kodi kutoka kwenye email yangu ile. Kwa hiyo nitarudi kwenye email, nitarudi kwenye email ili nichukue kodi ambayo imetumwa, ambayo itaniruhusu kuingia sasa kulogin katika Binance yangu. Kwa hiyo nitachukua kodi hii hapa, imeshatumwa. Nitakuja hapa nitaichukua, nitaicopy hapa, nitaicopy. Baada ya kuicopy nitarudi nitaipaste hapa, alafu itajisubmit automatic. Baada ya hapo utasubiri, utaiacha tu ifunguke, utasubiri. Ikija hapa kuna masuala ya kuadi passkey, unaweza ukaadi au ukaachana nayo, sio lazima, ila kama utahitaji kuadi basi utaadi. Ila mimi kwa sasa sitaki kuadi, kwa hiyo nitakuja hapa nita close hii, nita close. Ukiclose utakuwa inajifungua tu yenyewe, inajiscan, inajitafuta. Kwa hiyo nawe unasubiri, utakuwa unasubiri ifunguke, itakuja hapa. Ikifika hapa utaona hapo kwenye create account imepiga tiki, bado itaendelea kujitafuta, inakupeleka kwenye kufanya verification. Yaani inakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye kufanya verification. Kwa mpaka hapo imenipeleka mpaka hapa kwamba wanasema residence ni Tanzania. Kwa hiyo nakuja nagusa continue. Baada ya kufika hapa nagusa continue. Gusa continue. Sasa hapa ndio sehemu ya msingi sana ambayo unatakiwa ujue cha kufanya. Sasa mimi kwa kuwa hii sio ile serious kwamba nataka nijisajili na kufanya kila kitu, hapana, ni kwa ajili ya mafunzo. Ila sasa ukiwa na kitambulisho chako cha uraia au cha mpiga kura, majina ambayo yapo ndani ya kile kitambulisho ndio utayaandika hapa. Kwa hiyo first name utaandika hiyo, middle name utaandika hiyo, last name utaandika hiyo. Kwa hiyo utaandika majina yako matatu, la kwanza, la pili na la katikati na la mwisho utaandika hapo. Kwa hiyo mimi nitaandika tu kama mfano. Nitaandika hapa labda Abdul.
Alafu katikati hapo nitaandika Mrema kwa sababu ni mfano. Alafu la mwisho nitaandika Shukuru. Alafu nitagusa continue. Nitagusa hapo palipoandikwa continue. Kigusa continue, wataniuliza what is your nationality. Mimi ni Mtanzania, kwa hiyo nitachagua Tanzania. Nitagusa Tanzania tu hapo. Alafu baada hapo nitagusa continue huku chini palipoandikwa continue, nitapagusa. Nikipagusa wataniletea sasa hapa napo pia pana umuhimu wake. Hapa wataniletea kwamba niandike tarehe niliyozaliwa, mwezi niliozaliwa na mwaka niliozaliwa, mwezi niliozaliwa pamoja na tarehe niliyozaliwa. Natakuwa niviandike hapa, lakini hivi ninavyoviandika viwe vipo katika kitambulisho changu, yaani viambatane, viwe katika kitambulisho changu. Kwa hiyo mimi kwa kuwa nafanya mfano hapa, nitaandika mwaka, nitaandika 1990, alafu mwezi nitaandika mwezi wa 8, alafu tarehe nitaandika tarehe 8, alafu baada hapo nitagusa continue. Nikigusa continue inaniambia niandike residence address. Hizi ni anwani za makazi. Kwa hiyo hapa nitaandika sehemu ambayo naishi, sehemu ambayo naishi. Kwa hiyo mimi naweza nikaandika labda Temeke hapa, nitaandika Temeke. Baada nitaandika Temeke, Temeke, Temeke. Nikishaandika Temeke nagusa hii sehemu iliyoandikwa continue hapo chini. Naandika continue. Nagusa continue. Nikishagusa continue, postcode, ili nipate postcode ya Temeke inabidi niende kwenye Google kusearch postcode ya Temeke ili nije niijaze hapo chini kwenye hiyo Temeke. Kwa hiyo na minimize hapa, naenda kwenye Google. Nagusa Google, afu naandika hapa postcode, Temeke postcode. Afu na search. Moja kwa moja hapa imekuja hii hapa. Postcode ya Temeke ni hii hapa. Ni hii 15 10 1. Hii ndio postcode ya Temeke. Pia naweza nikaigusa nikaifungua kabisa. Naweza nikaigusa nikaifungua kabisa. Fungua kabisa. Kwa ni hiyo hapo. Ni 15 10 1. 15 10 1 ndio postcode ya Temeke. Hivi ndio tunavyoangalia postcode wakati wa kujisajili Binance. Kwa hiyo nitaiandika hii 15 10 1. Kwa nita minimize hapa. Alafu nitarudi hapa kwenye Binance yangu. Nitarudi kwenye Binance yangu, nitaiandika hiyo. Kwa hiyo nitaandika hapa 15 10 1. Alafu hapa kwenye city nitaandika Dar es Salaam, nitaandika Dar es Salaam. Dar es Salaam. Baada hapo nitagusa continue. Nitagusa continue. Itanileta hapa. Kwa hiyo itaniambia dokumenti za kutumia. Je, natumia kitambulisho cha NIDA au natumia leseni ya driver au natumia passport ya kusafiria? Kwa hiyo kama ni kitambulisho cha NIDA nitagusa hii ya kwanza ya kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo nitaigusa kama hivyo, afu nitagusa continue. Itakuja hapa itanipa maelezo namna ya kitambulisho inatakiwa kiweje, ufanyeje hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo unagusa tena continue. Inakuja hapo. Ikija hapo, kitu ambacho tutakao kufanya hapa ni kupiga kama inavyosema hapo, scan the front side of a document. Picha ya mbele, utapiga ile picha ya mbele. Baada ya kupiga picha ya mbele itakwambia ugeuze kitambulisho chako, utapiga picha ya nyuma pia.
Ukishamaliza hapo utajichukua picha ya selfie. Ukijichukua hiyo picha ya selfie ukijipiga tu utakuwa tayari umeshamaliza kufanya verification. Itajiskani, itakuwa inajiskani, maana hapa mimi sifanyi kweli. Kwa hiyo ni mfano tu, itakuwa inajiskani mpaka mwishowe itajisubmit. Itakuwa under review. Ikishakuwa under review unasubiri ndani ya dakika 10 au dakika 15 au nusu saa, sana sana dakika 15 inakuwa tayari umeshamaliza usajili, na kama umejisajili vizuri watakuambia akaunti yako imeshakuwa verified. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyosajili akaunti zetu za Binance. Kwa hiyo karibuni tuzidi kuelekezana maarifa haya ili kila mtu awe na Binance yake kuanzia sasa. Kwa hiyo video hii itakuongoza vizuri, nina imani kila mtu atajisajili na kumiliki Binance yake.